Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Nawasalimu tena kwa jina la Bwana. Karibuni sana Eunice Ministry ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Nataka kuongelea swala la watoto kuhusu heshima kwa wazazi wao, alafu pia nataka kuongelea mahali pamesema katika Biblia, enyi wa baba msiwachokoze watoto wenu ili wasije wakakata tamaa. Kuna kitu ambacho nimekiona katika familia nyingi. Nimeona kitu ambacho sio kizuri sana, lakini nataka tukiongelee jioni ya leo. Nimekiona, unakuta wazazi sasa hivi wako bize sana, wana mambo mengi, wana majukumu mengi, wamejisahau au wamesahau wajibu wao. Unakuta mzazi anaamka asubuhi, anaenda zake kazini, kurudi kwake ni usiku kabisa. Anarudi usiku, unakuta watoto wameshalala, wamepikiwa na mdada wa kazi, wameogeshwa na mdada wa kazi, wamelala. Siku ya kwanza hivyo hivyo, siku ya pili unakuta mtoto hata sasa wazazi wake hata hawaonani kabisa. Kwa unakuta mtoto ana developed character ambazo sio nzuri. Lakini unakuta Biblia inasema enyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Wewe mzazi kama mzazi uko bize, una mambo mengi, una kazi nyingi, haujapata muda wa kukaa na watoto wako, ukawaelekeza maadili mema, ukamfundisha adabu, alafu siku ya siku unakuja ndo umepata kachansi kidogo, unaanza kupiga mtoto, unaanza kugombeza mtoto, na hata hujampa nafasi ya upendo akaelewa kwamba wewe ni baba kwake. Hiyo ni hatari kubwa. Unatakiwa utengeneze muda, uwe na muda na watoto wako, uwe na muda na kukaa nao chini na kuwaelekeza katika njia za Bwana, kuwaelekeza katika njia ambazo ni nzuri za kuishi na watu, za kuishi na jamii. Lakini kama wewe kama mama au kama baba mko bize kabisa, unatoka asubuhi, unaenda kazini, unarudi usiku, usiku wa manane, kesho yake hivyo hivyo. Unakuta hata kuna mtoto mmoja mahali, nitoe mfano, kuna siku moja katoto kadogo ka miaka 3 kalikuwa kameshazoea kabisa baba yake hayupo nyumbani, baba anakuja kwa mwezi mara moja. Siku hiyo baba akawa amesafiri, ni dereva wa magari haya makubwa, akawa amesafiri muda mrefu, amekaa muda kama miezi 3. Sasa kale katoto kaliamka tu asubuhi kakakuta baba yake yupo. Siku hiyo baba alirudi usiku, akawa haondoki tena kwenda kazini, akawa yuko kwenye off. Sasa kale katoto kalivyoamka kalikimbia nje mbio, kakaenda kumuita baba, nimemuona mtu ambaye simjui. Kakakimbia kumuita mamake, nani huyo? Nimemuona kule chumbani kwako mama, nilikuwa nimekuja kukuita nikamkuta mtu, kumbe ni baba yake mzazi. Hiyo ni hatari kubwa katika jamii iliyotuzunguka au katika familia, ni hatari kubwa sana. Tunatakiwa tu create muda, tu create nafasi ya kuwa na watoto wetu, ili hata mtoto akirudi, hata kama uko bize kivipi, hakikisha basi hata mke wako yupo, hakikisha na wewe mwenyewe unapata siku hata ndani ya wiki mara moja, fuatilia mtoto wako anasomaje, fuatilia mtoto wako anaandika, fuatilia mtoto wako ana tabia zipi, na ukakaa naye karibu, ukapiga naye stori kama rafiki yako. Usimchokoze mtoto, usiwe mkali sana kwa mtoto, atakuogopa hata kuambia kitu ambacho anakipitia. Na ndio maana unakuta sasa hivi watoto wana develop tabia ambazo sio sahihi, wanakuwa na tabia mbaya. Akiwa shuleni anakuwa na tabia za ajabu, kwa sababu mama yuko bize, baba yuko bize, hawana muda na watoto wao. Msichana wa kazi ndo yuko nao muda wote, kwa hiyo watakuwa wanajifunza tabia nyingine ambazo sio tabia za kimungu au sio tabia za wazazi wao. Kwa wakati unakaa karibu na watoto wako, wakati unatengeneza muda kukaa nao, kuwashauri, kuambia wanangu, usipite kwenye hii njia, hii njia sio sahihi. Hapo unapo create hiyo nafasi ya kuwa karibu nao, atakueleza baba, kuna somo ambalo silielewi, atakuwa free na wewe. Lakini kama wewe baba ni mkali, kama wewe baba unapiga, au kama wewe baba uko bize kupitiliza, huyo mtoto atakuogopa, atakuwa akikuona hata hawezi kukwambia kitu chochote. Kumbe uelewi, huwezi kuelewa mtoto wako anapitia nini. Kuna kipindi fulani kilitokea, kukawa na mtoto wa kiume akawa anafanyiwa vibaya na mfanyakazi wa kiume, alikuwa anafanyiwa, analawitiwa. Sasa Wazazi wao hawajui, wako busy vibaya sana. Kale katoto kakiwa shuleni, mwalimu akajiuliza, huyu mtoto ana tatizo gani? Mbona huyu mtoto anakuwa hana raha, mara anasinzia darasani, mara unakuta mtoto akiambiwa aandike, mara anashtuka shtuka, kwa sababu ameshaingiziwa hofu na yule houseboy, ameshaingiziwa hofu na yule house girl. Ameambiwa ukimwambia mtu nitakufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo yule mtoto akaishi na ile hofu mpaka siku ambayo mama yake yupo nyumbani, akaona mtoto wake mbona hata akikaa hawezi kukaa vizuri, ndo kumuita mtoto kumuuliza, ndo mtoto kuanza kumuelezea, lakini alikuwa ameogopa sana, alikuwa anaogopa. Kuna mtoto mwingine tena wa kiume hivyo hivyo alikuwa anafanyiwa maovu na house girl. Yule mtoto wa kiume aliona sasa mtu wa kwenda kumwambia ni jirani, kwa sababu aliona mama yake haonekani, akaenda kumwambia jirani, akamwambia mama, huku kuna uma, akawa na maumivu makali. Lakini mama yake alivyokuja kumwangalia mtoto na kumuogesha, akakuta mtoto ameshapata vidonda kabisa, kumbe aliambukizwa magonjwa ya zinaa. Wazazi, nawaomba sana na wasihi tuwe karibu na watoto wetu, tuwashauri watoto wetu, tuwalee watoto katika njia ya Bwana. Alafu kama kina baba, kama wazazi, tusiwachokoze watoto wetu. Kuna wakati mwingine mtoto anakuja kukwambia kitu, unakuwa mkali, ondoka hapa, fanya hivi. Yaani hebu jenga ule ukaribu na watoto wako, hata wawe mabest friend wako, wakuelezee kila kitu. Wakifika huko, amekutana na hili, anakuja anakuambia mama, kuna mtu kaniambia hivi na hivi, kuna mtu kanifanyia hivi na hivi, anakuja anakuambia. Lakini kama wewe ni mkali, kama wewe hauwezi kusikiliza, atakuogopa, na akisha kuogopa ataenda kumwambia mtu mwingine wa nje ambaye mtu hamjali huyo mtoto. Kama yule mtoto asingeangukia mikononi mwa mama ambaye na yeye ni mama mwenye familia au mama ambaye anajali, yule mama naye labda angempoteza. Lakini yule mama alikuja akamfata mzazi wake, alisubiri, akapiga simu akasema kuna tatizo. Yule mama siku hiyo akawa amewahi nyumbani, ndo akamuelezea mtoto wako kuna moja mbili tatu, hebu nenda kamkague mtoto wako. Akakuta mtoto wake mpaka na vidonda vipo. Ubize mwingine tunasahau hata kuangalia watoto. Unakuta katoto ka miaka 4 miaka 3 kanapelekwa boarding, kako kule boarding kanateseka na wale wakubwa, yaani unakuta kanateseka, kamejikojolea, kananuka, yaani hata hakawezi kuwa na raha. Hebu tu create muda. Mungu katubariki na watoto, basi na sisi tutengeneze muda wa kuwa nao hao watoto wetu, hata kama tuna watu wa kuwalea, tuna watu tunaowaaminia, lakini na sisi nafasi zetu kama wazazi ziwepo, na tusiwachokoze watoto, tusiwe wakali kwa watoto wetu, lakini tuwatie moyo, tuwapende watoto wetu na tuwaombee. Tukiwaombea Mungu atawalinda, tukiwaombea Mungu atawatunza. Kama mzazi wa kike na mzazi wa kiume, tuwe na muda na watoto wetu. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana. Shalom shalom. Mungu aendelee kuwatunza na kuwalinda. Asante sana kwa kunisikiliza. Ninakuomba sana sana, kama wewe haujasubscribe na kuomba usubscribe, guza hiyo alama nyekundu hapo, alafu utaguza kengele, utakuwa tayari umesubscribe. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Shalom shalom. Unakuta watoto wengi wana tabia zisizo nzuri. Kukata hapo bwana. Kata usije ukapaeka wala wewe na kuogopa.